Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo nataka niende nikaseme na wewe kwa habari ya nafasi katika ulimwengu wa roho, jinsi ambavyo mtu anaweza akapokea mema kupitia nafasi, na pia mtu anaweza akapoteza vitu kupitia nafasi. Na mara zote sana Mungu huwa anamtafuta mtu amweke kwenye nafasi ili apokee yote ambayo yapo kwenye ile nafasi. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakiomba maombi yatokanayo na matunda ya nafasi fulani, lakini wao wamegoma kukaa kwenye ile nafasi. Hapo ndipo ambapo mtu anasema ninaomba sana lakini mbona majibu siyapati? Kwa sababu gani? Sio vitu vyote vinapatikana kwenye maombi. Vitu vingi vinapatikana kwenye nafasi utakayokaa. Kuna mahali ambapo Mungu anataka kupeleke ukae kwenye nafasi fulani, ndipo ambapo uanze kupokea vile vitu vilivyopo kwenye ile nafasi. Okay, kwa mfano, mimi ni mchungaji mahali hapa. Nafasi yangu mimi ya uchungaji inanipa mambo mengi sana, ikiwemo ulinzi, ikiwemo amani, ikiwemo furaha, ikiwepo afya. Hivyo ni vitu ambavyo siwezi nikaviomba, lakini kwa sababu nipo kwenye nafasi, ile nafasi ina kila kitu. Okay, nitolee mfano. Unapoona mtu anataka ulinzi wa ving'ola mabarabarani, labda vitu mapolisi na hivi, lazima uwe kwenye nafasi fulani. Ile nafasi ndio inayokupa ulinzi wa aina ile unayoitaka. Kwa hiyo mara zote sana huwezi ukataka ulinzi wa ving'ola wakati wewe ni mjumbe wa nyumba kumi ama ni kiongozi labda wa kata. Haiwezekani, kwa sababu nafasi yako haikupi nguvu, haikupi mamlaka kisheria ya kupata ving'ola na escort za polisi na vurugu nyingi barabarani na hivyo. Kwa sababu gani? Ile nafasi yako haikupi nafasi hiyo. Kwa hiyo natamani sana kila mtu anielewe, alafu atamani kwenda kwenye nafasi ambayo anatakiwa kukaa ili ayapokee mambo fulani. Na ndio maana watu wengi wanasema mbona mimi ninaomba sana lakini Bwana hajanipa. Hivi nakuaje mchungaji, ninakosea wapi? Unakosea sehemu moja tu, kwamba unaomba vitu vya nafasi fulani lakini wewe umegoma kwenda kwenye ile nafasi. Na ndio maana utakuta hata kwenye maandiko anasema kwenye ile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati anaeleza jinsi ambavyo baraka zinavyoweza kumjilia mtu. Akataja baraka nyingi sana, lakini kabla ya zile baraka anaanza kutaja position, nafasi ambayo mtu anatakiwa ai maintain ili aweze kukutana na zile baraka. Anasema hivi, Kumbukumbu la Torati sura ya 28, nitaanza kusoma ule mstari wa kwanza, nitasoma taratibu ili tuelewane vizuri. Anasema hivi: itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Sasa angalia, kabla sijaenda mbali, hii kitu anayoiongea hapa mwanzo, anaiongelea position, anaongelea nafasi. Anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo endapo kama wewe utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako, ni position hiyo. Halafu anasema hivi, utaisikia tu si kawaida, bali kwa bidii. Kwa hiyo mtu ambaye ataisikia sauti ya Bwana Mungu halafu kwa bidii, halafu anasema kutunza kufanya maagizo yake yote nikupayo leo. Kwa hiyo inamaanisha hiyo ni position, nafasi ile ya mtu kusikia kwa bidii, kutunza anayoyasikia na kutamani kuyafanya yote. Sasa hayo yanakupa nafasi. Anasema hivi, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Sasa huwezi ukaenda kuomba kwamba Baba, katika jina la Yesu nitukuze juu ya mataifa yote ya duniani. Haiwezekani. Hayo sio maombi, ni vitu tu ambavyo huwa vinatokea endapo mtu mmoja atasikiliza sauti ya Bwana Mungu wake kwa bidii na kutazama kuyafanya maagizo yote amwagizayo. Ndipo hiyo ni kitu ambacho kinakuja. Sasa watu wengi hawaelewi kwamba hii kitu ndio ile ambayo inakupa mandate, inakupa nguvu, ni package. Ukisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii.
Na kufanya maagizo yake yote. Kuna package hapo tunaona inaanza pale, anasema ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Umeona, anazidi kusisitiza position. Anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Position, nafasi. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako, na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake Bwana, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Position anazidi kuishikilia. Na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa kamwe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo kuyaangalia na kuyafanya. Anazidi kushikilia hapo position, nafasi, kwamba haya yote yanatokea kwenye nafasi. Msipokengeuka katika maneno ni waamuruyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Anaendelea kuongelea nafasi. Sasa angalia haya yote ambayo Mungu ameyaongea hapa, tunaona ameanza kuelezea mwanzo pale nafasi, halafu katikati pale kwenye mstari kama wa 9 pale kaongelea tena nafasi kwamba msipotoka kwenye nafasi zenu. Halafu na mwishoni hapa anasema hivi, maadui watakuja kwa njia moja, watapigwa mbele yako, watachomoka kwa njia saba. Sio kwamba utaomba, wanakuja ukiwa umelala, ujielewi, umelala, lakini imradi ulilala kwenye position fulani, maadui watakuja kwa njia moja, watapigwa, watasambaratishwa, watachomoka mbele yako kwa njia saba. Ukiwa bado unakoroma, huelewi kinachoendelea, kwa sababu ni vitu ambavyo sio vya kuomba. Hivyo ni vitu ambavyo unapata, ni package, ni complementary, ni vitu ambavyo vipo kwa ajili ya mtu aliyekaa kwenye nafasi fulani. Na ndio maana nikwambie kitu kimoja, adui hawezi kukuvamia ukiwa kwenye position, kwenye nafasi fulani. Ni lazima akutoe kwenye ile nafasi. Na ndipo hapo unaanza kusikia mtu anasema sijisikii tu kuomba. Issue sio ujisikii kuomba, kuna nafasi fulani unatolewa pale. Na ndio maana mtu mmoja anauliza, anasema hivi, leo yani nimeota mandoto ya ajabu kweli leo. Yaani leo nimeota napigana sana. Unaanza kumuuliza, hivi ulipolala na ulikuwa kwenye position gani? Ulikuwa kwenye nafasi gani? Uliomba? Hivi hebu nieleze maisha yako. Unasikiliza ibada za Anza Siku na Bwana vizuri? Unasikiliza ibada za kulala zile za usiku au za usiku wa manane? Unasikiliza ibada zote? Unaanga hivi wewe ni mfuatiliaji wa hata wa shuhuda zile zinazotolewa ili zikuimarishe kiroho? Hivi wewe ni mfuatiliaji ama ukiona mashuhuda yamemwagika pale unayadelete tu yote, kuona kama waliotuma hawana maana na wanaoangalia hawana maana? Kwa vyote hivyo unaona kabisa kwamba havikusaidii chochote, lakini tunasema tutamshinda shetani kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Ule ushuhuda unaousikia unaenda kuimarisha roho yako, unaenda kudhihirisha Kwamba kuna Mungu anatenda kwa wengine, hata kwako anaweza katenda. Kwa imani yako inazidi kuimarika. Je, unapozidelete pasipo kusoma, unadhani ya kwamba unajenga ama unaondoka kwenye nafasi yako? Sasa angalia, kuna mambo mengi ambayo yanakuja ndani yako, halafu ukiyapuuzia yale mambo yanakutoa kwenye nafasi, halafu ukitoka kwenye nafasi unapoteza vitu vya msingi. Na ninajua kuna vita inatokea. Kwa mfano, tulikuwa tuna magrupu yetu ya partners. Halafu Mungu akasema na mimi juu ya kuwabariki partners. Miaka kama miwili iliyopita ndio tulianzisha haya magrupu ya partners. Kwa hiyo Mungu aliposema na mimi kwa habari ya kuwabariki, akaniambia wazi wazi, ilikuwa ni usiku, akaniambia wazi wazi, akaniambia hii huduma sio yako, ni yangu. Nikasema ndio Baba. Akasema naenda kuwahudumia dunia nzima kupitia hii huduma. Nikasema sawa. Akaendelea kunipa maelekezo mengi sana ambayo nikisema nianze kuongea hapa nitapoteza muda mwingi sana. Akanipa maelekezo, afu nikamwambia Mungu sasa inakuwaje? Akasema nitakuinulia partners. Nitakao kuinulia hawa partners, nitaenda kuwabariki, nitaenda kuwainua, nitaenda kuwajaza na uheri, halafu wao watatumika kwenye madhabahu. Kwa hiyo nitaenda kuwapa position. Hebu kawaambie hii. Kwa nikachukua video, nikashoot, nikaeleza kama vile Roho wa Bwana alivyoniambia kwamba anaenda kuwabariki, anaenda kufanya milango ikawe wazi. Sasa shetani akaanza kupigana na nafasi za watu. Kwa hiyo akaanza kupigana na wale partners. Kuna wengi wakaanza kurespond kwenye ule wito, ile nafasi ambayo Mungu aliwapa, wakaendelea kutoa na wanaendelea kushuhudia. Kwa kukawa kuna makundi mawili. Kuna wengine ambao toka wameanza partners mpaka leo wanaendelea kutoa na kila siku wananishuhudia, mchungaji, hakika kupitia partners hii mimi nimekuwa wa ajabu sana, Mungu ananitetea, ananipigania. Kwa na mimi nawaambia kila siku nawajenga kwamba hiyo nafasi inakupa ulinzi wewe na watoto wako. Yaani haimaanishi unaomba sana ili upate ulinzi. Hapana, ile position yako inakupa security, inakupa divine protection, inakupa divine wealth, inakupa divine health. Kwa unajikuta una ulinzi wa kimungu, una afya ya kimungu, una amani ya kimungu, una ushindi ambao hivyo vyote sio havijatokana na wewe kusema Baba katika jina la Yesu. Ni kukaa ku maintain ile position yako. Kwa hiyo ukimaintain position yako unapokea neema kutokana na position ile ambayo uko nayo. Kwa hiyo sio rahisi sana shetani akafurahia ukae kwenye ile nafasi. Kwa hiyo baadhi ya partners wengine wakaondoka, wengine wakaja, ila wapo waliosimama mpaka hivi ninavyoongea saizi. Wamesimama, wamejicommit kila mwezi anachangia kiasi fulani kwa ajili ya kuifanya huduma isonge mbele. Na ndio maana unakuta hizi ibada zinaenda na mambo mengine yanaenda. Kwa hiyo unakuta kuna mtu anajicommit. Huyo mtu protection yake si ya kawaida, ulinzi wake sio wa kawaida. Sasa unaweza kukuta anafanikiwa, unauliza na sio muombaji kihivyo kwamba anaomba usiku na mchana, lakini ame maintain position yake ambayo ile position yake inampa neema. Nikawa naongea pia na watu wa kwenye mlima wa maombi, nikaambia unajua kuna kitu Mungu anaenda kukifanya. Nikawa namuuliza Mungu wakati ananipa maono ya ule mlima. Sasa nikaanza kuangalia ule mlima, kila nikienda mahali nakuta hapa sio penyewe, naondoka. Ninaenda tena, Mungu ananiambia hapa sio penyewe. Baada ya kupapata nimefika tu sehemu nikapata muunganiko na pale mahali. Alafu Mungu akasema ndani yangu kwamba huu ndio mlima wangu wa maombi. Nitaenda kuwaponya watu magonjwa yasiyoponyeka, nitaenda kuwainua watu, nitaenda kuwapa tumaini jipya waliovunjika mioyo, nitaenda kuwaganga wote wanaoteseka na mioyo yao iliyolala inaenda kuinuliwa. Akasema mambo mengi sana, akasema huu ni mlima wangu, alafu akanionyesha picha ya ule mlima unavyotakiwa uwe. Nikamwambia Mungu, itawezekanaje hii? Akasema nitaenda kuinua watu, nitaenda kuwajaza watu, nitaenda kuwapa watu utajiri kupitia huu mlima, ili wao kupitia ule utajiri wataleta. Nikamwambia Mungu, inakuwaje? Ni partners wewe mwenyewe unaona waliosimama ni wachache. Akasema ninaenda kuwainua watu. Akasema nina watu wengi, ninaenda kuwainua, ninawapa position, ninawapa neema. Akasema kuna watu watakao kuwa waaminifu, hao watu watakao kuwa waaminifu nitawainua ghafla, halafu wao watafanyika baraka. Kwa kazi hii sio yako, hii kazi ni ya kwangu mimi Mungu, itatimia kwa majira na wakati ulioamriwa. Nikasema asante Bwana Yesu. Nikaondoka nikaja moja kwa moja kulifikisha hili swala kwenye madhabahu hii. Niliposema tu Mungu aliwainua watu. Kuna mtu mmoja akatoa sadaka yake kwa ajili ya kununua ule mlima. Alifanikiwa mpaka leo hii nikimpigia simu ama akinipigia huwa anasema, mchungaji, mimi yani sitaacha, sitaacha. Naambia sasa na kufunika kwa moto wa Roho Mtakatifu ili adui asije akakutoa kwenye hiyo nafasi, kwa sababu siku akikutoa kwenye hiyo nafasi ndio mwisho tena wa mafanikio, kwa sababu hayo mafanikio yanakuja kwa ajili ya nafasi uliojiweka. Akasema sitaacha. Kwenye ule ununuzi ule mlima, mpaka tunamaliza ile fedha ya kununua ule mlima, alikuwa ametoa zaidi ya mara sita. Zaidi ya mara sita. Ana pledge leo anatoa, kesho amefanikiwa, ana pledge tena anatoa, mara sita ametoa, na mpaka mlima ukanunuliwa. Na mpaka hivi saizi ukiongea tu chochote yeye anakuwa wa kwanza pale. Anasema nimemjua Mungu mahali ambapo sikuwahi kumjua. Nikamwambia, akasema unajua zamani nilikuwa nachukia sana haya mambo. Nikisikia tu kuna michango kuna nini, akawa anashuhudia, anasema hata kanisani kwetu nilikuwa nachukia sana mchungaji akinyanyuka akianza kusema sijui kuna ununuzi hata wa ngoma wa nini, nachukia kweli kweli. Yaani mchungaji, hii kitu ilikuja tu ghafla, nilipoamua kuwa mwaminifu Mungu amefungua hivi saizi sirudi nyuma. Sasa hiyo ni nafasi, na mimi nazidi kumuombea kwa sababu adui hatapigana na uchumi wake kabla hajamtoa kwenye ile nafasi. Kwa sababu saizi ananiambia project ambazo anazianzisha ndani ya miezi mitatu hii, kuna project amezianzisha ghafla zimelipuka pale. Yaani mpaka anashangaa. Ipo siku tukianza tutaweza kumwalika aje asimulie. Zimelipuka ghafla baada tu ya kuwekeza kwenye mlima wa maombi. Sasa angalia position ile, adui akitaka kummaliza atamtoa kwenye nafasi, kwenye position yake. Hawezi adui akaenda akaiba mali zake kabla hajamtoa kwenye nafasi. Na ndio maana unakuta hata tunapoongelea kwa habari ya fungu la kumi, fungu la kumi mtu anaweza asielewe. Hivi mchungaji, kwa nini unasisitiza sana kwenye fungu la kumi? Fungu la kumi ni nafasi ambayo Mungu ameiweka, ni position ile. Anasema tokea siku za baba zenu mmenigeuka na upande mkayaacha maagizo yangu wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Ni position, ni nafasi, kwamba tunavyomrudia tunakalishwa mahali fulani, halafu na yeye anaturudia. Ni nafasi hiyo. Halafu anasema hivi, nasoma Malaki sura ya 3 mstari wa 7. Anasema hivi, nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Anasema hivi, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Kwa taifa zima lilipoteza position, liliingia kwenye uharibifu, nafasi yake ilipotezwa kwa sababu hawakuwa wakitoa fungu la kumi na zaka na sadaka na dhabihu ambazo Mungu aliziagiza zitolewe. Sasa anasema ya kwamba kutokana na ninyi kutokutoa mmepoteza position yenu. Sasa anasema hivi, nirudieni na mimi niwarudie, kila mmoja aje kwake, aje kwa Mungu, amrudi, come back to the position, njoo tena kwenye nafasi yako, halafu muone. Anasema hivi mstari wa 10, leteni zaka, yani vile anavyosema warudi, warudije. Anasema hivi, leteni zaka kamili ghalani, ikiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata kisiwepo nafasi ya kutosha au la. Ni nafasi hiyo, ni position, kwamba mnirudie mimi, kaeni kwenye position, halafu mnijaribu kwa njia hiyo. Mahali pengine amesema usimjaribu Bwana Mungu wako, lakini kwenye zaka ambayo ndio fungu la 10 na sadaka anasema nijaribuni basi muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni nimwage baraka hata mshindwe mahali pa kuweka ama la. Halafu anasema hivi, nami kwa ajili yenu. Angalia sasa kinachoambatana, package inayoambatana na fungu la 10 ni ipi? Kuna vitu vimeambatana pale kwenye fungu la 10, tuangalie package yake. Anasema hivi, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Sasa angalia, ndio maana mtu anakuja anasema, mchungaji, biashara zangu haziendi vizuri. Swali langu la kwanza, huwa unatoa fungu la 10? Mchungaji, unajua nina madeni mengi. Swali la kwanza, huwa unatoa fungu la 10? Anasema, mchungaji, naona siku hizi afya yangu haijakaa vizuri, kila wakati nikipata hela inapotelea hospitalini. Namuuliza, je, unatoa fungu la 10? Kwa sababu vyote hivyo ni yule alaye anainua ugonjwa kwako ama kwa mtoto, imradi tu ile hela iende hospitalini, iende pharmacy, iende huku, kwa sababu haina ulinzi. Anasema Mungu atamkemea alaye. Kwa hiyo unamuuliza, je, unatoa fungu la 10? Na kuna shuhuda nyingi nyingi sana. Anasema mtu anakuja sasa, mchungaji, naomba niombee. Naambia sikiliza, yani hii nikikuombea ninakutia moyo tu, lakini cha kwanza kabla ya maombi ni lazima mtu mmoja uamue kusema kuanzia leo naanza kutoa fungu la 10. Ukiamua hata kabla hujaanza kutoa, lakini umeamua tayari, unakuja kwenye position, kwenye nafasi yako ambayo hiyo nafasi itamfanya amwage baraka hata ushinde mahali pa kuweka, halafu itamkemea alaye mazao ya mashamba yako, na mzabibu watu, matunda ya mzabibu wako hayatapukutisha majani yake kabla ya wakati. Ana kila utakalolifanya litafanikiwa. Kumbe kabla ya hapo lolote utakalolifanya haliwezi kufanikiwa. Anasema hivi, na mataifa yote watakuiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana majeshi. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana, lakini ninyi mwasema tumesema maneno magumu juu. Okay, huko utaendelea mwenyewe. Lakini angalia jinsi ambavyo position ya mtu inaweza ikampa a privilege, inaweza ikampa baraka. Oh my God, muda wangu umeenda, natamani kuendelea lakini muda umeenda. Nataka nifunge hapa, halafu nitaendelea tena kesho kwenye nafasi nyingine tena ya kuelezea position, kuelezea nafasi, jinsi ambavyo nafasi inaweza ikampa mtu uzima, nafasi inaweza ikampa mtu afya, nafasi inaweza ikampa mtu utajiri. Kwa hiyo angalia, ukitoka kwenye nafasi unapoteza vitu vingi. Ni kwa mfano leo ukiwa rais unaongozwa na ulinzi wa presidential security, unakuwa una ulinzi wa kiraisi wa ikulu na nini. Ukisha staafu hauwezi ukawa tena na zile vurugu na shamsham zile za kiraisi, kwa sababu kuna vitu unaviachilia, kwa sababu umeondoka kwenye ile nafasi. Sasa umekaa huku kama mstaafu. Kwa hiyo unakuta uliingia, naonaga pale sisi tunaonaga pale ambapo rais mmoja anampa nafasi mwingine, unakuta yule rais anapoingia bado ni rais, yale mavingola na nini. Wakati amemkabidhi rais mwingine anatokaga na magari matatu tu, moja limetangulia la kwake katikati na jingine, hamna mishemishe nyingine tena za hamna hiyo. Kwa sababu gani? Zote zile ni kwa ajili ya position alionayo. Kwa hiyo hata wewe pia utanielewa vizuri kwamba uta maintain position. Ukitaka ku maintain kitu chochote, maintain position yako, maintain nafasi yako. Tutaendelea tena kesho mahali tulipoishia leo. Mungu akubariki sana. Ni matumaini yangu ya kwamba Roho wa Bwana amesema na maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neno la leo. Umeachilia neno lenye afya ndani ya miili yetu na roho zetu na nafsi zetu, kutupeleka katika viwango vipya. Baba, ninaomba kila mmoja ukampe neema ya kukaa kwenye position yake, kwa sababu ipo neema, ipo nguvu, ipo matunda katika position. Baba, tupe neema ya kutokuomba matunda ya position fulani, bali tuombe position ile ili tuweze kula matunda ya nafasi ile, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0713842123 ama 0744982517 ama 06869850 50, 30 30, sorry, ama 06259530 30. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.